Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwambia siri moja. Sisi viongozi wa siku nyingi kidogo humu ndani ya serikali hatuipendi TEMESA katu. Hatuipendi TEMESA, hatuipendi TBA. Sababu nyinyi, sisi kama serikali tunawaamini kweli yani. Yaani unajua, na wewe kazi yako kubwa ni kutransform TEMESA, wewe na timu yako yote hii mpya. Na mimi nataka nikupe ushauri wa bure rafiki yangu. Mimi nilikuwa nimelamba uwaziri miaka 15 iliyopita, si wewe ulikuwa wapi wakati huo? Usiseme. Inawezekana ulikuwa shule bado sekondari. Sasa nitakwambia neno moja. Kawaambie wenzako kwamba Adam Malima anawashauri waangalie yale mambo yote yaliyokuwa nakerwa na yanatukera viongozi na TEMESA, yafanyeni kazi. Hiyo sababu moja ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kupewa hii dhamana ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini nyinyi mnaweza mkafanya mabadiliko makubwa ya taasisi kama hii. Taasisi ya TEMESA ni taasisi muhimu sana katika utendaji wa serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana. Na nyinyi mmekuja kwa sababu enzi hizo wakati hamna TEMESA ubabaishaji ulikuwa mwingi kweli serikalini. Dili dili, kupiga piga nini nini. Sasa nyinyi mmekuja ili mweke ufanisi katika kazi na dhamana mlizopewa. Sasa kuna TEMESA, kuna jamaa mwingine anaitwa TBA, acha kabisa. Naye ni hivyo hivyo. Lakini mimi naamini kwamba nimekuona leo kila na timu yako, mimi naamini kabisa kama serikali imekupeni zaidi ya bilioni 60 kuzisimamia, hiyo ni karibu hiyo ni kuna wizara hazina bajeti. Yes, kuna wizara hazina bajeti hiyo. Kwa ni imani kubwa sana ambayo serikali imeweka juu ya mgongo wako. Mimi ninakuomba mkamtendee haki Mama Samia na serikali yake ambao wamekupeni usimamizi wa haya madude, na katuhakikishieni kwamba haya madude mnawasimamia. Songoro Meja sina shida naye, lakini anahitaji usimamizi wa karibu kutoka kwenu ili mtuletee vivuko vyenye kiwango cha kimataifa, na ili watu wakiona waseme hii TEMESA mpya haina mashaka ndani yake.
Kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800. Kati ya hao abiria 800, abiria 400 watakuwa wamekaa na abiria 400 watakuwa wamesimama. Aidha, kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo ya tani 170 ikijumuisha magari madogo 22. Ukubwa huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mara mbili ya ukubwa wa kile kivuko kinachotumika pale sasa hivi cha MV Ujenzi ambacho kina tani 85 na kinaweza kubeba magari 10. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani mahitaji ya wanakisorya Rugezi yanaeleweka na serikali inachukua jitihada kuhakikisha hiyo kero inaondoka moja kwa moja. Kivuko hiki kitakuwa kina urefu wa mita 52.23, kitakuwa kina upana wa mita 12.59, kitakuwa kina depth main deck ya mita 2.4 na kina cha kuelea yani draft ya mita 1.9. Kitafungwa injini mbili aina ya Doosan zenye horsepower 360 kila moja pamoja na mifumo yake ya uendeshaji propulsion system. Aidha, kivuko hiki kitafungwa vifaa vya kisasa vya kuongozea pamoja na vifaa vya tahadhari na uokozi kulingana na viwango vya kimataifa. Ujenzi wa kivuko hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, umezingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Kivuko hiki kutawapatia wananchi wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza uhakika wa usafiri unaowaunganisha na wilaya ya Bunda na maeneo mengine ya mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Hivyo uhakika wa usafiri kama tunavyojua utakuza uchumi wao, lakini pia utawezesha kupata huduma mbalimbali za kijamii bila kujali ziko upande gani wa kisiwa, kama ziko kule au ziko upande wa huku, uhakika utakuwa mkubwa. Na kwa hiyo ukijumlisha hayo manufaa yote, manake hali za kiuchumi na kijamii za watu wetu wa upande ule wa Kisorya na Rugezi pale, manake hali itaweza kuimarika. Mkataba huu thamani yake iko kwenye fedha ya Kitanzania pamoja na fedha ya kigeni. Fedha ya Kitanzania jumla ni shilingi milioni 892.8.
Na fedha ya kigeni dola ya Kimarekani jumla ni milioni 2.15. Hiyo ndio thamani jumla. Ukikokotoa kwenye fedha ya Kitanzania tunapata takriban bilioni 5.4.5 kutegemea na viwango vya ubadilishaji fedha. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaomba viongozi wetu wa Kisorya na Rugezi, lakini pia watumiaji wote wa kivuko hiki na vingine vyote tunavyovioperate hapa nchini, tushirikiane kuvilinda, maanake hii ni mali yetu sote. Tunazungumza mabilioni hapa yanayotumika, hizi ni pesa zetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo tushirikiane kuvilinda kama tunavyolinda mali zetu nyingine, lakini pia kwa wanaotumia huduma tunaomba na kuwasihi sana watupe ushirikiano kwa kulipa zile nauli zinazotakiwa kulipwa, wakizingatia kwamba gharama za uendeshaji nazo zinaongezeka, basi angalau watupe ushirikiano kwenye kulipa zile nauli vizuri, ili nasi tuweze kuvihudumia vizuri na kuweza kuboresha huduma zetu ili wananchi wanufaike na huduma hiyo ni endelevu.
Hiki kinajengwa na kampuni kongwe ya kizalendo Songoro Marine Transport Limited, na kwamba tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kivuko hichi kinakamilika kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 kama tulivyokuwa tumekubaliana na TEMESA. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuendelea kuamini wakandarasi wazawa na kuendelea kuwapatia miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.